Of future and past event and prediction of the future events.
First aid inaleta matumaini kwamba mgonjwa anaweza kupona.
Ah, nipe tano. Bongo, hapa ni muda wa kuangalia akili zetu darasani. Ha, ila nimeona ni makaka zangu. Hili ni Chimbo Jipya. Sasa karibu tena hapa. Wakati nilipokuwa naongea ongea, nimeona watu fulani hivi wamekaa wamechill, wametulia wenyewe. Hebu acha tukawachangamshe kidogo. Kama mnavyoniona nimesimama mbele ya Media House, Fountain Gate Academy Media House. Unasubiria nini? Karibu kabisa. Cameraman, nifuate. Nimepata wanafunzi watatu hapa. Sasa na maswali yangu mawili matatu. Ehe, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Grace.
Okay, Grace, na wewe?
Naitwa Belinda.
Na wewe hapa kaka mkubwa.
Naitwa Emmanuel.
Sasa kama unavyojua school motto yetu, the fountain of knowledge, wisdom and talent. Wewe umebase kwa nini, Grace?
Kwenye talent.
Aha, unaweza ukatuelezea kidogo yani uko wapi yani?
Kwenye talent ni best sana na singing, yes, na dancing.
Natumaini kuna siku moja utatuimbia, au sio?
Yes.
Kabisa kabisa. Ehe, wewe Belinda.
Nimebase kwenye talent.
Ehe, ambayo ni
Modeling and singing.
we kwa nayo utakuwa kama kina Vanessa Mdee, au sio?
Hey.
Kabisa uko kwenye modeling. Na wewe kaka Aliko?
Nimebase kwenye knowledge and talent.
Aha, unaweza ukatupa ufafanuzi kidogo?
About my knowledge. Well, I would like to explain that my knowledge here at Fountain Gate, it gained through a lot of progressive. Well, I came here as a normal student without any knowledge, but when I came here, I gained lots of knowledge. We gained the ways of how to control the fever, on the first aids, on how to control fever, and learning how to protect and clean our environment.
Okay. Na kwenye talents umebase kwenye nini haswa?
Mostly singing.
Ah, kwa wanamuziki wa baadaye, au sio? Sasa hapa mimi na chemsha bongo zangu. Sasa hapa natakiwa kwanza nijue vidato vyenu. Wewe uko kidato cha ngapi?
Form 3.
Sio mbaya, sio mbaya. Wewe je?
Form 2.
We, acha basi. Na wewe?
Form 2.
Form 2. Hapa nimepata form 2 wawili, hapa ni form 3. Na maswali yangu kadhaa, hata sio magumu. Na sasa hivi tutaenda kujifurahisha wenyewe. Kuna mengine haitumii akili za darasani, zinatumia akili za nje. Tutaangalia sasa wako vizuri. Sasa Kaliko, unataka kunipa at least 4 points za kwa nini first aid ni important.
Kwa sababu ya kwanza ninaweza kusema kwamba inasaidia kupunguza muda wa kumuuguza mguzi, kwa sababu usipompa first aid inaweza ikachukua muda sana kwa muuguzi kupona au mgonjwa kupona. Sababu yangu ya kwanza. Sababu yangu ya pili, first aid ina save maisha kwa sababu huwezi jua amepata hatari gani na inahitaji muda gani. Pia first aid inaleta matumaini kwamba mgonjwa anaweza kupona na ili tatizo ni la muda, linaweza likapita. Alafu tatu, pia it's build it can, yani inaweza ikapunguza the blood loss kwa sababu anaweza akawa amepata like accident ya cuts, injury ambapo inahitaji ku clot the blood ili awe na uwezo wa kuwa na damu yake ya kawaida ili asipungukiwe na damu nyingi. Asante.
Okay. Amepatia amekosea? Kabisa kabisa, mna uhakika? Kabisa mko vizuri, mnasema amepatia. Kapatia, nipe tano. Sasa twende kwako hapa Belinda. Mimi nitafanya kama mchezo fulani hivi darasani nje darasani. Sasa hapa tumemuuliza darasani, sasa ni muda wa nje. Hapa ni maswali ya nje, sawa? Na maswali yangu kama sio mawili, moja. Sasa Belinda, eti umemwona mama yako anaumwa kabisa. Kisa amekunywa H2O. H2O hiyo ikareact kwenye mwili ikaleta shida. Unamfanyia nini? Unapiga simu polisi? Yaani utafanya nini kama yeye?
Cha kwanza, H2O ni maji. Na maji ukinywa hayawezi kukuathiri kwa kitu chochote.
Aha. Ala.
Ndiyo.
Umepatia umekosea? Amepatia amekosea? Unaweza kuniambia hata kidogo the importance of drinking water?
It supports in Functioning the body. Inasaidia kwenye jinsi mwili unavyofanya kazi. Na pia hivyo, moja natosha.
Okay, kweli H2O hiyo ni jamani, ni maji kama mlikuwa mjui. Kama nilivyowaambia awali, mtajifunza mambo mengine mapya na mbalimbali. Sasa tuende kwa Grace. Grace, naomba usogee hapa kidogo. Sasa Grace, mimi nimepata, nilikuwa nataka nicheze kale kamchezo. Ya kuna kachemsha bongo kakaja. Sasa nataka nikuulize. Eti kama kipara kimoja kinatumia dakika hizi 5 kuvinyoa, je, vipara 10 vitatumia dakika ngapi?
Kipara kimoja kinatumia dakika 5. Kwanza kipara, huwezi ukamnyoa mtu mwenye kipara.
We.
Kwa sababu ushasema ana kipara, kwa hiyo inamaanisha hana nywele. So
Vizuri sana. Amepatia amekosea? Amepatia amekosea? Kwa kweli amepatia. Nipe gara. Na wote nimefurahi kwa so, kwanza mnataka kuambia nini wazazi au walezi ambao watoto wao hapo katika shule za Fountain Gate?
Tungependelea mwalete cause Fountain ni shule ambayo inakuza kipaji, inaleta maarifa, pia inakuza knowledge. Kwa sababu Fountain inagawa chance kwa wanafunzi wengi wa hapa shuleni. Kwa mfano, kuna wanafunzi wanapewa chance ya kuingia kwenye football club, wengine wanaingia kwenye singing club, wengine kwenye basketball na netball kwa kadhalika. Kwa sababu tunajua kila mtoto anaenjoy na anapenda kucheza. Kwa nini usimfurahishe mwanao kwa kumleta Fountain Gate Academy? Asante.
Wow, hiyo ilikuwa kutoka kwa Kaaliko. Sasa kama mlivyomsikia amesema mnatakiwa umlete mtoto wako au ndugu yako aje katika shule za Fountain Gate. Na shule hii haiko sehemu moja, ina branch kubwa mbalimbali. Kuna ya Dar, kuna ya Mwanza, kuna Morogoro, kuna sehemu mbalimbali Dodoma kama hapa unavyoniona. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka ambapo tunahitimisha. Ulikuwa nami Shela Salim Said na hii ilikuwa FGA TV. Kwa kweli hii ni Chimbo Jipya 2025, hii hapa.